Njoo, njoo, njoo.
Kakoso. Kakoso.
Mambo vipi?
Safi. Nimegonga sana na nimekaa muda mrefu sana, hakuna mtu aliotoka. Ikiwa naona viatu vya kike na vya kiume.
Ah. Ni kweli. Ila Kakoso hayupo. Tumetoka hapa muda sio mrefu. Mimi, yeye pamoja na Mwasi. Na viatu ninavyoviona vile ni vya Mwasi kabisa hao.
Amevisahau? Kwa hiyo unataka kuniambia ameenda peku?
Ah, hapana. Alivaa safe boot zile, buti za kazi zile. Ndio alikuwa ametinga Mwasi. Na hapa nyinyi unavyoniona nimekuja kufuata hivyo viatu.
Basi sawa, mimi naenda. Akija utampa taarifa kuwa nilikuja.
Safi. Kuwa na amani ili uzuri uongezeke.
Kwa heri.
Wala haina hata haja ya kushtuka. Usijali. Kuwa na amani. Sawa eh? Lakini samahani sana. Nina ombi moja. Naomba ubadilishe nguo zako. Na mimi nipo nje hapo na kusubiri. Nina mazungumzo na wewe tafadhali.
Bado sijakuelewa. Nini maana ya kuniambia nikae kimya?
Kwanza pole sana, lakini pia ilikuwa ni ghafla mno. Yule aliyekuja ni Sengo pamoja na Mwasi. Walikuja kunipitia ili tuende kazini. Sasa ukiangalia niko pamoja na wewe, ndio maana nikafanya vile.
Mbona kama ulikuwa haupo sawa na sijakuzoea vile? Rafiki yako ndio uwe vile?
Dolin, ondoa wasiwasi mpenzi. Kama una mashaka basi naweza nikampigia ukamsikia.
Sina maana kuwa simjui rafiki yako Sengo, ila wasiwasi wangu tu ilikuwa ile sauti ya mwanamke ndio ilikuwa sio ya Sengo.
Ni kweli. Basi nikiri leo nimekosea, lakini yule ni Mwasi na ipo siku nitakukutanisha naye.
Basi sawa, acha niende, tutawasiliana basi.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Sawa.
Bye. Mdogo wangu vipi?
Safi. Dada, naomba ongee na huyo mwanaume wako. Sijui zumba, sijui takataka gani. Yaani ananichefua. Bado hivi tu nimtapike.
Kwani vipi lakini si nimeshamalizana naye?
Umemalizana naye? Yaani amekuja hapa anabweka, anabwata, anakuulizia wewe. Nikamwambia subiri Doli arudi, usiniulize hilo swali Doli yuko wapi mimi.
Mdogo wangu, acha naye yule mpuuzi. Nitajua jinsi nitamalizana naye. Na wala anataka kunipanda kichwani.
Mwanzo ulijinadi sana na ukidai kuwa hii kazi ni nyepesi sana kwako, lakini mpaka hivi sasa hii kazi imeshakushinda.
Nani? Mimi? Ah, wapi? Kazi ndogo sana hii. Inishinde wakati chuo cha FBI wananijua vizuri kwa mambo ya upelelezi. Na nina shahada kubwa sana ya mambo ya uchunguzi. Mimi ndo askari. Sevu huyo tajiri Mr. Midevu.
Basi sawa. Mimi nilikuwa nahitaji kujua kitu kimoja. Umefikia wapi mpaka hivi sasa kwenye masuala yako hayo ya uchunguzi?
Kikweli nimejitahidi na kuhakikisha apiti sehemu yoyote, dirishani, mlangoni wala wapi. Yaani nimekaba kama Mwamnyeto na Jobu au Baka na Boka.
Sasa kama ni hivyo, mbona mimi nilimuona? Na sio kumuona tu, nimeongea naye kabisa.
Niambie koma tajiri.
Ndio hivyo Mr. FBI.
Mbaya hiyo. Aibu naona mimi tajiri.
Dada, sister, samahani. Nilikuwa naomba kuuliza. Kuna mtaa nimepotea, unaitwa Bwelu. Sijui kama unaweza nisaidia kunielekeza.
Kwani wewe ni mgeni mitaa hii?
Ndiyo, ila sio sana. Ndiyo, ila sio sana. Maana nishawahi kuja hapa. Lakini na ndugu yangu anaishi sehemu hii.
Sasa kwa nini usimpigie simu ili akuelekeze vizuri? Unahisi kukuelekeza mtaa tu inatosha kufika?
Simu yangu imeshasalio. Labda unaweza nisaidia kwako. Naam, 06 83 23 9 073. Vipi?
Haipatikani. Twende tu nikakuelekeze mbele, maana na mimi ndo njia hiyo ninayopita.
Dada, samahani dada. Nahisi nimefika. Naona ni hapa.
Oh, basi sawa.
Yaani unashindwa kuutumia muda wako vizuri kwenye kazi,
Badala yake mpaka unaamua kuutumia muda wangu mimi vibaya.
Bado sijakuelewa. Na utumie muda wako vibaya kivipi?
Kwani huoni wewe ulichokifanya? Cha mimi kuniita nikamtoe hawa pale nyumbani kwako ikiwa wewe uko na mwanamke mwingine ndani. Huoni kama unautumia muda wangu vibaya? Mimi nilikuwa nishafika kazini.
Bwana Sengo, kwanza nikuombe radhi kwa kile kilichotokea. Lakini njia pekee ya mimi kuweza kulimaliza lile, niliona inahitajika uwepo wako. Na baada ya kufika, nadhani umeona namna gani jinsi ulivyoweza kuicheza vyema karata yako.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Hebu achana nayo mama. Achana nayo kabisa. Tuna mambo mengi hatujatimiza kakaangu. Hebu tudili kwanza na hivi vitu.
Habari yako? Sijajua kwa nini siku uliamua kunikimbia. Hali ya kuwa nilikuomba kwa wema tu. Nikakwambia baada ya kumaliza kubadilisha nguo zako nahitaji kuzungumza na wewe, lakini haukufanya hivyo.
Wewe ulijuaje kama nilienda pale kwa ajili ya kubadilisha nguo? Kwani mimi na wewe tushawahi kuonana sehemu nyingine tofauti na pale?
Tumewahi kuonana tena, sio mara moja, ni mara nyingi tu.
Wapi?
Nimekuwa nikikutana na wewe mara kadhaa kwenye mawazo yangu, na umenifanya mpaka nimekuwa mlinzi sasa. Yaani nina kazi ya kulinda kila hatua unayoipiga.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unaweza usinielewe kwa urahisi, lakini kabla ya kujibu swali lako, kuna kitu nahitaji kukwambia. Unapendeza sana ukivaa mavazi haya, na sio yale mavazi yako upande wa pili.